Ni nini huyu dem hawezi fanya? Nabishana na mtu mjinga, vitu za dunia. Ni huyu dem hawezi fanya nini? Huyu dem hawezi fanya nini? Unajiweka venye wewe unaishi, don't know. You don't love that boy at all. You don't love your kids. Hujapenda watoto wako. Ule msichana mwenye matiti imesamea village. Mbona mimi nilikutusi ndio ukaleta huyu mtoto online? Mimi Nyakwar ndio nilikutusi nikamwambia toa mtoto mahali umefika, ndio leta mtoto online. Huyu matiti mwenye matiti mama unajisa wewe ni mtoto. Huyo pia toa nyumbani huyo msichana, wacha kuachia mama yako nyumbani. Ati niko na mimba mtoto mmoja. Enda uambie wajinga. Nimejua aje mama yako analia, uende umfungulie biashara hata ya duka. Na unapata unaweza tusi mama za watu. Hey, mama huyu ako hivi. Pia we mama yako analea mtoleo teo kwa kichwa, ameuza ndizi amechoka. Fungulia mama yako biashara kidogo. Mama yako anakuomba pesa unamwita umbwa. Unalia online umetumia kuku kadogo. You are real mother. Can sell you a chicken. Umetuma 1500. What is 1500 na uko na area? Ati natuma 1500 unaletea kuku. What are you telling us, Guok? Unanika hadi mama yako wa kukuzaa. Utakataka nanika. This lady don't know anything about TikTok and outside the TikTok. Hawa wenye unawatusi online, hawa relative. Hata saa hii kitu kikufanya, Evans ndiye atakuwa wa kwanza kuja kukusaidia. Huyu Evans mwenye umekana saa hii TikTok, Evans will come and help you. Sisi hatujui kwenyu, Evans ndiye ataonyesha watu njia ya kwenyu. Kuwa na lens about family and TikTok. Umesikia? Kuwa na respect between a family. Charaza mimi, lakini wachana na familia yako. Kila mtu anaweza kukutoroka. Family inaweza kabeba mzigo yako. Tusi mimi, I'm not your family member, but respect is paramount with your siblings. Hata ukiona mandugu zako wameingia kwa nyumba, wacha kufungua live TikTok. Nitatoa wapi kitu yenye watakula watoto na hey! Wacha kuleta familia yako online. Unalia, umefungua live, unataka kupewa chakula upewe watu wa kwenu, ama unafukuza ndugu yako saa 8 usiku aenda lala kwa Evans. Do your brain. Chakula tu mafi, unalia online. Huwezi kaa na watoto 8 kwa nyumba. Na uko na pesa unaomba hapa TikTok hapa kila siku. Kupika tu ugali na sukuma na mtu alale hata kwa kiti bila kumfungulia live wamuone. Masikia? Mimi utawahi dharau. Hautaki ukweli. Hati unatusi podi wangu, mama yangu, Nyakwar. Mimi hata ukinitusi ninakaa kama punda. Na si lazima ni gift. Unasikia? Wanakuanga chini ya maji. Biashara yangu ya club ni hiyo gari yako yenye umenunua. Sasa hivi ulize mwenye anauza pombe, akwambia pombe moja peke yake ama tatu kukomboa ni kama 30K. Malaya kuma imejaa cucumber. Unaambia nani? Ati mimi nauza pombe. Ulikuwa unataka Cindy, you cannot even open. Kama ni kampuni ya kuweka magari, hauwezi. Ulipata brand ya kusuka nywele. Instead of kusort out mambo yako na biashara na mtu mwenye amekuweka brand, ulileta online ukilia kama kuma. Brand, mtu amekuchukua ya nywele, si ulileta huyo mtu online. So nani achukue gari yako aweke kwa kampuni venye unaibisha watu? Nani? Which company will take your cars? Kwani watu wajui malaya? Which company? Kampuni gani itachukua gari yako iweke kwa business? Unanikanyaga nikiwa Kisumu hadi unataja mamangu. Ati mamangu ako na shida, apondi very innocent lady. Ulikuwa unatusi amefanya nini? Sasa hii umepiga down huyo bwana yako. Umemwagia maji kwa kitanda. Kayole, Kayole, watu wanaishi kwa mafi. My children will never sleep down in the carpet. First priority, my babies will never sleep down. Aibu umepatia mtoto mpaka mtoto mwili itaanza kureduce. Mtoto analala chini na uko na area. Mtoto analala chini na uko na brokoman kwa kitanda. Mtoto analala chini na uko na brokoman kwa kitanda yako. Mtoto anakula na baridi chini and you love your boy. You don't love that son. Usiku saa 8 mtoi yako suppose kwenda shule. Unajifanya una vomit, unafukuza mwanaume mpaka ikakuwa kalasa, kuna kupungulu kupuangala. Mwanaume akarudi kwa nyumba. Sasa amekuja na ujinga ingine, Akisikia bwana ametumiwa pesa, hey, leta hiyo pesa hapa. Unapata mtu anasema no, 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 mwachie hiyo ni kutumia yako. Fundisheni huyu dem how to fish. Wacheni teach this lady how to fish. Wenye pesa wanaangalia views imefika ngapi? 4K wako kwa guest. Hey, fukuza. Hey. Na baadaye anarudi anawaibisha. Hata nyinyi si marriages mnakosananga. Hey, kijana amepata 2,000. Leta hiyo pesa. Hey, stop it. Let me send for you yours. Tell this lady how to fish. Nasikia? Mimi magifta wangu walinifundisha how to fish. Na huwezi waona hata kwa platform yangu eti wamepanda juu. Wanakuambianga tu Nyakwar, do hivi. Na hiyo biashara wacha tufanye hivi na hivi. Nyakwar do hivi, Nyakwar. Na sasa hii wanafungua ingine ya pili. Na ninawapenda kama nyama choma. Hiyo ingine walinifungulia imezaa ingine already. Naelekea na 1 year in business. Hiyo ingine waliniwekea inaenda kufungua ingine ya pili. Umesikia? Kazi yenu hapa ni kucompete TikTok. Mwingine ako na Aria, mwingine ako na Mercedes. Na umekaa na kuma ni kulia ovyo ovyo. Unakula omena na omena, alafu unalia unatapika ati umekaa siku hizi hata nawahurumia. Mtu amekaa kwa kiti, you cannot even wake up in the morning. Go and look for something to do. Jioni ukuja tap tap. Those people will still support you. Umekaa ni kupigana na bwana, unamwagia bwana pombe, maji, maji. Mtoto wako analala chini. Ati unasema hapa, ati Nyakwar amenona kama nguruwe. Amenifanya ning'are. Nimenona kama nguruwe lakini niko na brain. Kuma yangu haijawahi tambwa na more than 2 men. First of all. Hakuna kuma yangu haijawahi tambwa na more than 2 men. Umesikia? Umesikia? Umekaa chini, unadanganywa, watakupea pesa hadi lini? Watakupea pesa hadi lini? Pia wanataka uweke kitu akuje ati nimeleta gari. Uchawi yako pia itaenda kurelease huyu mwanaume. Kama unaweza kumwagia yeye maji kama analala. Same same bed. Kama hujapiga mama yako simu, don't allow your son to sleep in that bed. I'm telling, kama kuna mtu atakwambia ukweli nakwambia mbele ya Mungu. Nauliza mjaluo yoyote hapa. Kama ulimwaga maji na besheni kwa mwanaume akilala kwa bed, usiallow mtoto wako kukalia hiyo kitanda. Usiallow your son alale kwa hiyo kitanda. Unaenda kumaliza mtoto wako, utasema ni uchawi. Hakuna uchawi, madamu ni wewe unajiroga. Unajiroga ni venye utakangi ukweli. Mambo na gari. Congratulations. Uko na Harrier. Unasema uko na shamba ulifence. Ile shamba ulikuwa unaonyesha yenye umefence. Sio ni ile ya Kitui ukienda kwa waganga. Hakuna shamba umenunua. Na kama umenunua shamba, enda hapo utuonyeshe surrounding venye uko hapo kwa hiyo shamba venye umefence. Hiyo ni ile shamba ule dema akupeleka kwa mganga, si ndio ulituonyesha? Si ndio ulituonyesha? Enda saa hii tuonyeshe shamba yenye umebai, si ndio huwezi nunua kitu na ukose kuonyesha TikTokers. You are a liar. Hauna shamba. Kazi ni kuinvest kwa magari. Anyway, competition inakuua. Dada yangu, tusi biashara yangu, mi nauza pombe. Umesikia? Uliza kila mtu mwenye ako kwa bar. Wana earn how much per day. Sasa hii nimeenda Kisumu. Mamangu ni mgonjwa, kila kitu. Hakuna mtu aliniona online. Nikibeg, oh my mom, wenye waliona tu kidogo aliingia inbox peke yake. Tangu nifungue hiyo club, hata tap tap unanionanga kama sio one, hata maybe gift yangu na napiganga leo ingia tap tap. Leo nataka kukusurprise. Tumia akili kuma kubwa. Umesikia? Unaniambia unakanyaga mamangu, unaongeza na mtoto, unaongeza na brother wangu. Hiyo ni investment yako. Unatusi kenye unaweza nitusi nayo. So, sura yangu ni mbaya lakini kuma ni tamu. Sura ni ajosa, kuma ni jensi. Sura ni ajosa, kuma ni jensi. Am I repeating this again to you? Sura ni ajosa, kuma ni jensi. Umesikia? Huyu takataka amenunua gari. Jana Anaanza kufurusa mwanaume hadi anamwagia maji kwa kitanda. Akiambiwa anaona anapigana na kijana. Mkitaka kujua mboka imeisha TikTok, wenye wamenunua magari na una biashara inaenda kwa lamba. Mimi hata ubai gari 100, I don't care. Huyu Gasia, huyu malaya mwenye kuma imejaa ndoo, huyu takataka. Nimenyamaza tu, boom Kisumu. Akaanza kunicharaza huyu takataka. Ati mimi nauza pombe, pombe ni mbaya, itaribu watoi watu. Umesahau unakunywanga pombe hadi unanua mkundu juu. Malaya wewe. Mwite yuko hapa kwa guest. Mwite yuko hapa kwa guest ni watu. Mnasikia? Juu umenunua aria, kila mtu anakuonea wivu. Ati unataka kupeleka gari kampuni. Which company will take you? Which company? Kampuni gani yenye utaandika kijana wenyewe uko kwa barabara ukilia, "Ii, gari lisa. Niko na mimba," unakula sikuma hadi nafika kwa kichwa. Sikuma na manyama, mtoto anakula kama punda. Sasa anaanza kuwadanganya eti anavomi chakula. Ukioverweight utatapika ukiongea mingi kwa TikTok. Mimba gani? Chakula ukule sikuma, sikuma na nyama. Hujatafuna mzuri venye anatafunanga kama mtu ana meno. Alafu sikuma ifike hapa and you are talking more in TikTok. Utamtapika. Hai, mimba natoa taa. Hauna. Unataka 3 months uende admitted. Uambie wenye wanajaa kwa gesi yako mimba inatoka guo. Huna mimba. Ulinunua mama mwenyako na mimba ukapea 1,000 akakupea mkojo. Mbona usilete ukojo brrr, tukifanya video yako ukikojoa kwa kikombe, pima tukiana. Unalipa mama 1,000 anakupatia mkojo, unadanganya. Mimba gani? Sasa hii biashara inaisha TikTok. Dakika kidogo wenye walikuwa nasema fukuza Don, fukuza yeye, fukuza wewe. Wamepanda gesho wakikwambia fukuza bwana. Few minutes ulileta bwana. Tena ukawaruka. Nyinyi pia relationship yenu zinaharibikanga. Mimi huwezi nipima akili. Pima, mimi niko na supporters wenye